Msimamo wa pamoja.
Naam.
Sisi hapa tunahamasisha mtu kuwa na mtazamo sahihi.
Naam.
Hapa tunafundisha watu kuwa na mtazamo sahihi,
Naam.
watu kufanya maamuzi sahihi.
Naam.
Hiki sio kikundi chenye imani kali.
Naam.
Tuwaonye manyang'au, tuwaonye manyang'au, na ikiwezekana mrekodi, wengi mrushe tu, wengi mrushe. Kaka kipengele anodi angekuwepo kweli, nimwambia rekodi, shukrani nenda karekodi ule, ili walau mrushe kakipanda hapo kadogo. Manyang'au hawa ambao wanapambana sana kuharibu uhalisia wa watu na taswira za watu ili wapate uhalali wa kuua.
Naam. Naam.
Sasa niwatangazie, niwajulishe na watu wengine hapa mfahamu pia, mjifunze. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye imani kali.
Naam.
Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye misimamo mikali.
Naam.
Hili ni kanisa linalochochea na kutengeneza watu wenye misimamo sahihi.
Amen. Amen. Amen.
Linatengeneza watu wenye mitazamo sahihi. Linatengeneza watu wenye maamuzi sahihi, wenye mipango sahihi, wenye maneno sahihi, wenye mwenendo sahihi, wenye matendo sahihi.
Naam. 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 Naam.
Sisi ndio kinachotukusanya hapa, na hakiwezi kubadilishwa kwa sababu ya vitisho au mipango ya kikundi fulani cha manyang'au ambao wao wanategemea zaidi wingi wao. Sisi hapa hatutashindana na yoyote na hatutarajii kumshinda yoyote kwa sababu ya wingi wetu.
Naam.
Sisi hapa tutashinda vita ya aina yoyote kwa sababu ya haki, kwa sababu ya haki tutakayokuwa nayo. Sisi tunachochea haki na wala hatuna sera yoyote ya kumshawishi yoyote ili atunge mkono tuwe wengi. Tuna sera ya kushawishi mtu uwe na mtazamo sahihi wa kibinadamu waliotakiwa kuwa nao binadamu.
Naam.
Uwe na ubinadamu uliotakiwa kuwa nao, ambao watoto wako wataufurahia, ambao mke wako ataufurahia, ambao mume wako ataufurahia, ambao majirani zako watafurahia, ambao ndugu zako watafurahia, ambao taifa lako litafurahia.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tunachochea watu kuwa na hali ambazo zitaleta tija kwa kila atakayewaona, zitaleta tija kwa kila atakayewasikia, zitaleta tija kwa kila atakayemkaribia. Haleluya! Wapelekeni taarifa manyang'au, wapelekeni taarifa mashetani, waambieni hata tunapovaa nguo za aina moja, nia na makusudi, hatutaki matabaka kanisani, hatutaki nani aonekane bora kanisani, kwa sababu kwa asili ya mwanadamu Mungu alituumba wote kwa mfano wake na kwa sura yake, alituumba kwa kusudi lake, na asingetamani awepo nani aliye bora, na ndio maana tukaplani kuvaa mavazi ya aina moja. Lakini hiki sio kikundi cha itikadi kila kinachoitwa itikadi kali au misimamo mikali. Hiki ni kikundi cha misimamo sahihi, cha misimamo sahihi, mitazamo sahihi, mwelekeo sahihi.
Naam.
Ukiona kuna mambo ya kishetani umetumwa na mashetani wazungu, unakuja kutuletea kusema kwamba mnaposajili kanisa mchungaji lazima asomee. Hatukugomei kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali. Tunakugomea kwa sababu tuna msimamo sahihi, tuna mtazamo sahihi.
Naam.
Hii Biblia hii unayosema miungu yako wazungu ndio walileta, hii haijawahi kuagiza mchungaji akasomee, na hii iko juu ya katiba za babu zako mizimu wazungu, iko juu ya katiba ulizotunga wewe, iko juu ya sheria zote. Hii Biblia haijaagiza mchungaji akasomee. Hii Biblia inaagiza mchungaji.
Haleluya. Kwa sikia nyang'au, shetani, joka, mwana wa joka, unaitwa usalama wa taifa, mimi nakuita muuaji wa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia. Hii Biblia hii, msitajetaje majina ya watu. Msitajetaje majina ya watu.
Asante baba, asante.
Vuta bangi unavyovuta.
Asante kwa kigogo baba.
Changanyikiwa unavyochanganyikiwa. Hayo majina unayotaja utasimama nayo mwenyewe.
Zitakutoka zitakutoka tu hizo bangi.
Jifanye unajua kuchombeza, chombezanga lolote. Mimi niwaambia hapa, sikusanyi mobu, sikusanyi watu wa msimamo fulani wa pamoja. Mimi nakusanya watu wenye msimamo sahihi. Ukitamka kitu chochote uwe unakuwa na uhakika nacho kwamba utasimama nacho, usiseme tulikitamkia kanisani.
Hatutakuwepo sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haya, sina hila hata kidogo. Mimi kwa lolote itakayonikuta sitegemei kundi hili mtafanya nini. Mimi nategemea haki na maisha nilionayo yataniongoza vipi, yatanitetea vipi, yatanisaidia vipi. Kama ni kufa nitakufa kwa Bwana, kama ni kuishi nitaishi kwa Bwana. Lakini hapa nipo kukusaidia uwe na mtazamo sahihi. Siko hapa kukusanya watu wenye msimamo mkali, wenye msimamo wa aina moja. Mimi sitataka tuungane kwa kila kitu, hata kama tuko hapa. Sitataka tuungane kwa kila kitu, nataka tuungane kwa jema. Tuungane kwa jema. Ukishajua ni jema, unajua lina faida.
Ndio.
Sasa waambieni manyang'ao, waambieni manyang'ao, tunavaa hizi nguo ili tuondoe matabaka, kwa sababu Mungu hapendi nani aonekane bora.
Ndio.
Ndio maana hapo ukiangalia huwezi ukajua nani ana gari, huwezi ukajua nani ana nyumba, huwezi ukajua nani amepanga, huwezi ukajua nani ana fedha nyingi, huwezi hata ukajua nani kaolewa, huwezi ukajua hata nani kaoa.
Kweli. Ndio. Kweli.
Yaani hata tunaenda mbali, huwezi ukajua nani ni mzee, huwezi ukajua nani ni kijana. Karibu wote tunaelekeana. Wapo kina mabega hapa wengine wamezeeka kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu ya neno la Mungu amerudi kwa watoto wadogo. Hawa walioko hapa naposalimia wananiambia shikamoo, naambia marahaba wanangu, naambia marahaba kwa sababu ninachojua wanaona kabisa Kristo amewazaa upya, wamekuwa viumbe vipya, wamekuwa watoto na Bwana akawazaa kwa Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia wanavyopiga gwaride wakati wa kuomba, ukiangalia wanavyopiga gwaride, yaani utaona hata mabinti wamelegalega hivi, lakini walikuwa wanajialishia, walikuwa na visukari wote hao wawili hao walikuwa na kisukari, walikuwa na uwezo kufanya chochote, lakini kwa neno la Jehova aliye hai limewapa kila kisukari. Sasa hivi wanatembea kwa akili vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno la Mungu. Sisi hapa hatushughuliki na upumbavu na ushetani ambao tunajaribu kutengenezewa na manyang'ao. Kwamba wale kwa nini hawaogopi maaskari? My dear, hata maandiko unayo hapa nayo Warumi unayosoma wewe inataka mtu mwovu ndiye aogope maaskari, inataka mtu mwovu ndiye aogope mahakimu, inataka mtu mwovu ndiye aogope jeshi, inataka mtu mwovu ndiye aogope wenye mamlaka. Lakini kwa mujibu wa maandiko ya Warumi 13 mstari wa 3 na wa 4 inataka mtu mwema mwenye mamlaka amsifu na amheshimu. Yaani mwenye mamlaka unatakiwa kumheshimu mtu mwema, unatakiwa kumsifu mtu mwema, wala hutakiwi kumtengenezea ushetani wa baba zako wazungu na kuanza kumwita majina ya kipumbavu. Narudia tena, unisikie sawa sawa, unisikie sawa sawa.
Amen.
Hatusimami na kukataa mambo fulani ya kijinga kwa sababu ni kanisa la msimamo mkali, kwa sababu ni kanisa la imani kali. Pumbavu, peleka huko ushetani wako. Hili sio kanisa lenye imani kali wala misimamo mikali. Hili ni kanisa.
Fundisha imani sahihi na msimamo sahihi. Simama, simamia jambo, sio kwa sababu una misimamo mikali. Simamia jambo kwa sababu ni sahihi. Hata ukifa roho yako haikushutumu, inasema nasimama kwa sababu ni sahihi.
Amen.
Haleluya. Tukikataa mchungaji na kiongozi wa kanisa hachaguliwi, hakai mihula mitano, hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Hakai mihula miwili ya miaka mitano mitano. Hatukatai kwa sababu tuna misimamo mikali. Tunakataa kwa sababu Musa hakuchaguliwa na wachawi wa kijijini kwenu. Musa hakuchaguliwa na manyumbu na machawa unaowaita maaskofu. Hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli.
Naam.
Daudi hakuchaguliwa kuongoza ile taifa la Israeli. Hakuchaguliwa Petro, hakuchaguliwa na machawa, maaskofu wako, mitume wako, wachungaji wako. Alichaguliwa kulingana na upambanaji wake na wema wake na kuwa mfano wa kuigwa. Akateuliwa na Mungu mwenyewe. Akasema Petro wa Yohana wanipenda. Petro akasema kulingana na ninayoyafanya na nilivyoishi kwako, wewe wajua kwamba nakupenda au sikupendi. Akasema lisha kondoo wangu. Kwa kama umezikuta chawa, kama umezikuta chawa unazozifuga unavyotaka, alafu unaweza ukazigeuza zikakaa na maandiko haya zikaanza kukufuata wewe chawa shoga, kwa sababu mwanzo wa maandiko yote yale ilikuwa yanawavuta ili muje kuwa mashoga na msiseme chochote, msifanye chochote. Kama alishoga linakuletea utaratibu wa kwamba mchungaji mpaka akasomee. Sisi hatusimami na haya kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali, kwa sababu tuna itikadi kali. Tunasimama na haya kwa sababu tuna imani sahihi, tuna msimamo sahihi. Easy. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye baadhi ya maeneo utatuchezea unavyotaka.
Kweli.
Hatuonyeshi ile jeuri ya Mungu ya ukubwa wa kundi. Tunakwambia kama Mungu ninayeishi kwake kwa haki hajaamua kunisaidia kwenye hili eneo, fanya lolote unalotaka, kwa sababu mimi msaada wangu sio kundi langu, msaada wangu sio wingi wa watu nilio pamoja nao.
Ndio. Amen, amen.
Sahihi.
Msaada wangu ni haki yangu niliyo nayo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, ambao hata wewe muuaji wa taifa unaitwa usalama wa taifa, tuma mtu yoyote, nitawahi kutangaza mara kadhaa. Sasa mimi nitumie mtu yoyote wa asili au wa peupe anichunguze, aniambie ninakosa gani kisheria, ninakosa gani kwa wanadamu. Huwezi ukaona, kwa sababu imani yangu inaniongoza kuwa na maneno sahihi, kuwa na matendo sahihi, kuwa na mwenendo sahihi, kuwa na maisha sahihi, kuwa na uvaaji sahihi.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia uvaaji wetu hauna ukakasi kwa mtu wa kabila lolote, wa taifa lolote, wa nchi yoyote, mwenye uelewa wowote, mwenye imani yoyote. Kwa kipande kikubwa, hata akijitokeza kwenda kusema sio anavaa nguo ya aina gani ile, watoto wenyewe wanamtokeza wanasema pepo mchafu, nyamaza, rudi kuzimu, toka ndani ya mtu huyo. Kwa sababu ni nguo ambayo tumedesign kusudi la kwanza jisitiri, tunapoinua mikono hivi tuwe salama. Sababu ya pili ni nguo ambazo tumezidesign ni gharama nafuu kuimiliki, ni gharama nafuu kuitunza. Utaifua kwa namna yoyote nyepesi, wala sio kama ile misuti mpaka upeleke raundi mpaka si unyoshe. Kwa nini? Hii ni kauka.
Ah, suti usumbufu.
Unaishona kwa gharama ndogo, inakukaa kwa saa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya tatu ni nguo ambayo tumedesign ili kuondoa matabaka kanisani, asionekane nani tajiri, asionekane nani maskini, asionekane nani bosi, hayo hajashona hii nguo. Na kwa taarifa yako, kama kuna mijitu inaamini Biblia hii na inajua tutaenda mbinguni, basi kule mbinguni hakuna ready-made, hakuna marinda, hakuna lace material, hakuna nguo ya mpasuo, hakuna nguo.
Mwendo wa vazi moja. Ule mwendo wa vazi moja.
Mbinguni utakapokwenda kwa mujibu wa maandiko haya, Watu wote wanavaa nguo ya aina moja, wanavaa nguo ya sura moja, na sisi ni picha ya huko mbinguni. Piga kelele, sema sisi ni picha ya hicho kitakachoonekana huko mbinguni. Kwa sababu Yesu anasema ombeni mkisema ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Manake tamaduni za huko mbinguni zije hapa duniani kama zilivyo huko mbinguni. Kwa hiyo tamaduni zina uvaaji wake. Yesu asifiwe. Tamaduni, mwambie jirani yako, tamaduni zina uvaaji wake, zina uongeaji wake.
Zina uongeaji wake. Amen.
Sio kama haya makanisa ya machawa vinakutana pale kwenda kunyonyana. Kimchungaji kinanyonya washirika, chenyewe kina kitambi, kimevaa suti kali, washirika wana marapa na miraba isiyo watoto wa washirika viatu vinatoka utafikiri kambale kalewa.
Kumpaka tu, mpaka tu, mpaka tu. Kumpaka tu, mpaka tu.
Hiki kimekuja kumtega mchungaji, kimevaa kisketi kifupi, kimevaa kisketi kisuruali matako, anasema mimi ni malaya, mimi ni malaya, hapa hakuni mtu, mimi ni malaya, hapa mchungaji nasomba, mimi ni malaya, hapa wazee wa kanisa nasomba, mimi ni malaya. Ndio maana vikanisa vya sasa ni vya malaya, hata hawana ujasiri wa kusimamia jambo jema, kwa sababu wanajua kabisa karibu wote mpaka mmesukumwa wenyewe kwanza kuvaa vyovyote vile, ujue hata kichwani huku mko vyovyote vile.
Kweli kweli.
Kinachopanga jamii ni ufahamu.
Akili, akili.
Muonekano wako ukipangika ndio unaotoa taswira ya kwamba kichwani umepangika. Ukijikuta wewe si kimtume, si kimchungaji, umevaa kisuruali, umechanachana humu, maana kichwani umechanika chanika.
Ah. Ah.
Umevaa kisketi, mara kinaonyesha uchi, kinaonyesha mapaja yako nje, miguu viko nje, maana yake uko uchi kichwani. Yesu asifiwe.
Amen.
Wapelekeni manyang'ao. Postini, wapelekeni wanyang'ao, waambie Mbarikiwa kasema haya kwamba hili sio kanisa linalofundisha imani kali, misimamo mikali. Hili ni kanisa linalofundisha imani sahihi, misimamo sahihi. Na binadamu kabisa kabisa ni usahihi wa unachokifanya.
Ndio. Amen.
Kwa maana juzi nilimshauri Rose Muhando, nikamwambia Rose Muhando, wewe ni maarufu, yes, wewe ni maarufu, wamewahi kukuita malkia, yes, umezunguka nchi nyingi kote duniani, yes, umemiliki mali nyingi, yes, lakini nakupongeza kwa sababu umekuwa na uwezo wa kutambua wewe ni maarufu, mimi ni muhimu. Eh? Wewe ni maarufu, lakini mimi ni muhimu. Mimi hizo nchi zote sijawahi kwenda, sijawahi kuitwa mfalme, sijawahi kuingia hata kwenye top 10 au 20 ya hizo nyimbo, lakini nakupongeza binti Rose Muhando kwa sababu umetambua umaarufu ni kitu kidogo kuliko umuhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema inawezekana una hela nyingi, ila mimi nina mtazamo sahihi.
Ndio.
Na ni mara ya tatu sasa nikwambia Rose Muhando, njoo hapa kanisani kwa muda usiopungua miezi 3, hutazunguka kwenda kuimba kokote. Hata hapo ukija huji kuimba. Na ni watu ambao hawezi kuimba madhabahu hii. Rose Muhando hawezi kuimba madhabahu hii, hana wimbo wa kuimba madhabahu hii.
Hata kusali,
Hata mwenyewe popote alipo anaweza kawa na uhakika Anauza matako yake.
hata kusalimia tu anaweza.
Kasoro hapa anaweza akaja amejifunga dera refu na akajua nimeingia kwenye ubalozi wa kweli.
Rose Muhando, ukiingia kanisa hili utakuwa umetangaza maisha yako kwa dunia na kwa mbingu.
Ndio.
Alafu hiyo imeisha hiyo. Unaikubali au ikubali, iko hivyo.
Hiyo vidonge bila maji hiyo.
Na mataifa mengi waliosikia ile wakasema, watu wote tuseme amen. Wakasema amen.
Na watu wote tuseme amen.
Rose, mwanadamu sio unamiliki nini, sio una umaarufu gani. Mwanadamu ni una usahihi gani? Naacha inanibana, acha tu.
Amen.
Nilifungua makusudi. Sasa kama mnaona inapiga na nguvu, ngoja niendelee nayo. Ikinitinga tena na vitu. Mafundi wangu alikosea kidogo, kwa hiyo nakuta inanipitia anakosa.
Hajapigwa shida.
Kwa hiyo muivumilie tu. Muivumilie tu. Muivumilie tu. Nataka nijiachilie tu. Haleluya. Kwa nimwambia Rose, nimesema ubinadamu, mwanadamu si anamiliki nini? Mwanadamu ni ana usahihi kiasi gani? Mwanadamu si kazunguka nchi ngapi? Mwanadamu ni ana usahihi kiasi gani? Sasa mimi sijawahi hata Kenya hapo sijawahi kufika kuja kuimba au kuhubiri. Kwa sababu nafahamu sharti yangu. Nikifika wachungaji pamoja na waumini nitawakusanya, nitawafua kwa maji ya moto, kwa sababu najua wana chawa za kutosha.
Kweli baba.
Nitawafua kwa maji ya moto, nitawanyosha kwa pasi ya moto, alafu nitaondoka wote nimewaacha levo.
Yes.
Hakuna mwenye kitambi cha wizi. Safina Kahama wanajua hakuna mwenye kitambi cha wizi, wote wanaanza maisha zero, wanaanza kupambana kwa haki, hakuna anayekula bure. Nasema hiyo ndo Wakenya huwa hawataki kunialika kwa sababu wanajua nitawafua. Dini za Tanzania zinaitwa TAG, sijui ADT, sijui nini. Wakinialika nasema mnanijua? Mnanijua? Kama mnataka kweli mimi natuma kwanza waumini wangu awamu mbili tofauti. Wanakuja awamu ya kwanza kanisani kwako wahubiri ili wakuandae wakujulishe mimi nani.
Naam.
Na wakifika utakuta kuanzia mchungaji wanakuona kibaka. Na nimetuma mhubiri na wewe hata muumini wako anapohubiri muumini wangu, hata waumini wako wanakuona kweli tunaongozwa na kibaka. Kwa sababu kama huyu kwa Mbarikiwa anasema ana mwezi mmoja, ana miezi miwili, anaongea vitu ambavyo tunaona asili ya roho zetu. Hivi ndio tulitakiwa tuwe tunasikia. Hivi aliyekaa miezi 5 kwa Mbarikiwa yukoje? Sisi huyu chizi na mwehu kakaa huku mbele anasema kaenda kusomea, anasema ni dokta, anafanya kazi ya kunya kupitia mdomo. Hivi Mbarikiwa mwenyewe akija itakuwa kwa unakuta ile chizi. Nafika mara anasema, mchungaji tumeshaelewa. Wametufundisha sana, tumeshaelewa. Kwa hiyo mkutano tumeahirisha, tutafanya mwaka kesho mwezi wa 8. Kwa sababu tuna ujenzi mwaka huu. Nami nasema mimi sitakuwa muhimu kwenye taifa hili kwa sababu nitazunguka mikoa mbalimbali kwenye dini mbalimbali. Mimi nitakuwa muhimu kwenye taifa hili kwa sababu nitakuwa na mtazamo sahihi, maamuzi sahihi, maneno sahihi, maisha sahihi na watu sahihi.
Amen.
Yesu asifiwe. Sasa baada ya hayo nirudi kwenu. Kabla sijahubiri nirudi kwenu. Maana ya kwanza kwamba sitengenezi Mungu kikundi cha watu wenye mtazamo chenye uelekeo mmoja. Natengeneza watu wenye msimamo sahihi.
Amen, amen.
Msimamo Sahihi.
sahihi.
Na fundisho langu leo litaelekea upande huu, lakini kama fundisho linaenda huko, nimeona kwa kipande kikubwa sasa hivi, aidha kwa sababu ya mlima huu tunaovuka